Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana ambayo nakushauri izingatie kwa sababu itakusaidia. Topic inasema hivi kwamba mwanamke akikutendea haya sita, jua anakuchukia sana ila anaogopa kukwambia. Inawezekana kwenye maisha yenu ndani ya mahusiano unapitia changamoto kubwa sana. Na changamoto ni kwamba unashangaa ni mpenzi wako, ni mke wako, lakini anakuchukia kwa kila chochote unachokifanya, hakupi ushirikiano. Na unaanza kujiuliza usiku na mchana, hivi ni nini nimefanya? Kosa gani nimemtendea mpenzi wangu? Na ukichunguza au ukimuuliza sana, hakwambii jambo lolote. Kwa hiyo unabaki na sintofahamu kwenye akili yako. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiona haya sita mpenzi wako, hususan mke wako anakufanyia, jua anakuchukia sana. Na inawezekana anashindwa kukuambia, lakini hiyo imemuuma na inamkereketa ndani ya moyo wake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho atakufanyia au atakutendea kama anakuchukia, unashangaa anaonyesha hisia za kukosa usalama. When she feels insecure, na maana hapo kweli anakuchukia. Unashangaa anakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo, anakuwa ni mwanamke ambaye hana amani ndani ya mahusiano. Unashangaa amekaa ameshika tamaa. Inawezekana chanzo cha hayo yote, inawezekana ni wewe mwanaume kwamba unashangaa haumpi nafasi, haumpi heshima kama mwanamke, lakini pia inawezekana haumtimizii matakwa yake au mahitaji yake kama mwanamke. Sasa kwa sababu hiyo amekuwa ni mtu ambaye amekosa usalama, ni mtu ambaye yawezekana hauweki wazi mambo yako. Inawezekana ni mtu ambaye au ni mwanaume ambaye haumshirikishi kwenye mambo ya msingi ndani ya mahusiano, au akikuuliza jambo unalipuuza, akikwambia jambo fulani hutaki kumuelewa kabisa. Sasa ukiwa ni mwanaume ambaye unaendesha familia kwa mfumo dume wa kuonesha kwamba maamuzi yako ndo kila kitu, wewe ndo wa kutoa maamuzi ya mwisho, basi utachukiwa na mpenzi wako na utaanza kushangaa kwa nini, lakini ndo sababu. Lakini cha pili, unashangaa hapendi tabia zako. Umekuwa ni mwanaume ambaye unachukiza ndani ya mahusiano. Kwanza unashangaa unapenda ulevi, unapenda pombe, unapenda michezo ya ovyo baada ya kufocus kuboresha maisha. Lakini inawezekana pia ni mwanaume ambaye unachepuka sana, unapenda tu wanawake. Au inawezekana unafanya tabia au vitu ambavyo havipendezi kabisa, baada ya kupambana kutafuta fedha kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kutengeneza maendeleo. Wewe ni mbea, stori na watu wa ovyo, lakini pia unawakaribisha watu wa ovyo kwenye maisha yako. Ukiona hivi, mpenzi wako atakuchukia, lakini ana sababu za kuchukia, lazima ujirekebishe. Lakini cha tatu, unashangaa anawahudumia watoto mwenyewe. Sasa ukiona upo ndani ya mahusiano na mwanamke, lakini mwanamke ndo amebeba jukumu la kulea familia, kukulea wewe mwanaume, kulea watoto, lazima akuchukie. Kwa hiyo muda mwingine inawezekana unamlaumu mpenzi wako au mke wako kwamba oh, mbona siku hizi amebadilika bana, anijali, haniheshimu. Sasa atakuheshimuje na wakati kitu chenyewe tu kidogo huwezi ukamtimizia, nguo yenyewe ya ndani tu huwezi ukamnunulia, kitu chenyewe kidogo hata cha kuwalea tu watoto au kutoa msaada kwa ajili ya watoto hauwezi ukafanya. Sasa ukiwa ni mwanaume wa vile ambaye haujui majukumu yako ndani ya mahusiano, basi utachukiwa na mpenzi wako, uanze kujilaumu, kumbe ndo ukweli na lazima uchukiwe. Lakini cha nne, unashangaa umepoteza malengo. Sasa ukiwa ni mwanaume ambaye umepoteza malengo, huna focus, huna ndoto, huna maono, hupambanii, huna biashara, huna huduma na haujishughulishi kwa jambo lolote. Umekuwa ni mwanaume ambaye umeanza kuwa ni ombaomba. Umekuwa mwanaume ambaye unamtegemea mpenzi wako. Umekuwa ni mwanaume ambaye hana thamani yoyote ndani ya mahusiano. Ukiwa ni wa hivi, basi utachukiwa na hautopendwa kabisa na mpenzi wako. Lakini cha tano, unashangaa humtimizii matakwa yake au mahitaji yake. Inawezekana anataka nguo fulani, huwezi ukamnunulia. Anataka chakula fulani, huwezi ukamtimizia. Anataka kitu fulani kwenye maisha, huwezi hata siku moja. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye unatia huruma, unapoombwa kitu unasema ah, basi mimi sina bana, sina bana, sina. Sasa ukiwa ni mwanaume ambaye husimamii, huwezi ukatoa huduma ndani ya mahusiano, basi jua wewe unatangaza rasmi kuchukiwa, na ukichukiwa wala usichukie kwa sababu ni haki yako. Lakini cha sita, umepoteza mvuto.
Mwanaume ambaye amepoteza mvuto ndani ya mahusiano atachukiwa na mpenzi wake. Ina maana gani? Kwamba unashangaa mahusiano yako ni feki, huwasiliani kwa wakati, humjulii hali mpenzi wako, hufanyi jambo ambalo linaboresha au linadumisha mahusiano, utachukiwa na mpenzi wako. Lakini pia unashangaa ni tendo la ndoa, lakini ni butu, halileti matokeo, halimridhishi mpenzi wako, hamfurahishi kwa namna yoyote. Umekuwa ni mwanaume ambaye unakera ndani ya mahusiano. Sasa jua hapo utachukiwa. Lakini pia hapo hapo kwenye kupoteza mvuto unashangaa unafanya maamuzi mfu ambayo hayaleti matokeo. Umekuwa ni mtu wa kuleta ugomvi, kuleta mabishano, kutompenda mpenzi wako, lakini unakuwa ni mtu wa kufuatilia hata vitu vidogo ukavibeba moyoni na kuanza kuving'ang'ania usiku na mchana kama njia ya kumhukumu, kumshurutisha au kumlaumu. Sasa ukiwa ni mwanaume ambaye huwezi ukasamehe na kuachilia na kuachana na vitu ambavyo vinaharibu mahusiano, utakuwa ni mwanaume ambaye si wa thamani, utachukiwa, utapoteza focus na maisha yako yatakosa mwelekeo ndani ya mahusiano. Ningependa uzingatie haya wewe mwanaume ambaye unanisikiliza. Ningeomba uyafanyie kazi ili maisha yako ndani ya mahusiano yasipoteze thamani na thamani yako kama mwanaume zidi kuwa pale pale. Utoe huduma kama mwanaume, ufanye mambo ya msingi ndani ya mahusiano kama mwanaume, ili mahusiano yenu yasipate changamoto na muwe wapenzi bora na mfanikiwe kwa njia rahisi. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kwenye channel. Asante sana and see you on the next lesson.